Okay, my name is Sabil Ebil. I am a brand ambassador of Dar Auto Fest and Dar Auto Fashion. Na leo tarehe 24 August mwaka 2024 tumeileta the big reveal. Hii big reveal bwana imekuja na vitu vingi, imekuja na fashion na cars at the same time. Yani fashions na magari kwa muda mmoja. So wale ambao wapenzi wa magari na wale watu ambao ni wapenzi wa fashions wanaweza kuona the thing inayoendelea hapa. Sijui mnanielewa hapo.
Yes, we get.
Yeah, hii big reveal hii ni imeanza hii kama ni utambulisho wa Dar Auto Fest, na miaka inavyozidi kwenda hii project inakuwa kubwa na kubwa na kubwa na kubwa, kwa sababu baada ya miezi hii itakuja miezi mingine na mingine na mingine na mingine. Yeah.
Hii ni kwa mara ngapi inafanyika maybe?
Hii ni kwa mara ya pili. Ya kwanza haikufanyika as a fashion model wakitembea vile, ilikuwa as introduction. Hii ni mara ya pili. Yeah.
Okay, nini hasa mnajaribu kuportray kwenye this show?
Kuportray kwenye hii show kwamba cha kwanza kwanza ni kuwapa fursa vijana kuhusu wale, kuna watu teenagers ambao wengi wameenda zaidi ya teenagers wanapenda fashions na kuna watu ambao wanapenda cars. Katika hawa watu wa cars ni kwenye kuinvest about these stuffs, na katika watu wa fashion ni kuonesha vipaji vyao kwamba wanaweza kufanya the catwalks za na kudesign nguo mbalimbali ya kitu kama hicho. Hicho ndo tunacho portray.
Okay.
Yeah.
Gharama ngapi mmeikaa maybe kwenye maandalizi ya show hii?
Ni gharama nyingi sana.
Like how much? Estimate.
Ah.
Let's stay professional kidogo.
Yeah.
Hatuwezi kutaja the exact amount ambayo imetumika, lakini pesa imetumika.
Kuna mtu ana swali labda?
Anything more?
Watu walitarajia labda pengine watu wangekuwa wanafanya catwalks kwenye magari hapa kuyazunguka na nini. Imekuwa ni kwenye stage sana, alafu gari ziko nje.
Aha, watu kutarajia hile. Kama nilivyosema, hii ni mara ya pili, na kwa vile tulikuwa tumesha plan gari zinani. Kwa wale waliowahi nadhani wameona, kwa sababu hii show imeanza kuanzia saa 11 na wale waliowahi kuna clips mnaweza mkaja mkaziona baadaye, the cars ziko zinazunguka za hivi, ambao mchana ilifanyika as the racers, hizi za rally cars, usiku ndo imefanyika the catwalks pale kwenye stage. So tunachotaka kuambia watu kwamba kama alikosa, yani stay tuned because the videos are coming.
Na hiyo idea ya magari na katu kwa pamoja huenda ikafanyika hiyo inafuatia big reveal nyingine, kwa sababu
Yeah.
The other event.
matamasha yatakuwa yanaendelea.
Back to go. Yeah.
Okay. Na kwa nini Jaivah ni msanii ambaye ataburudisha leo kwenye Dar Auto Fest 2024? As an ambassador, what you have to say about it?
Mi as hapo bwana, kwa upande wangu na crew yangu as ambassador, unajua content zake zina push watu tunavyomwona vile Jaivah anavyo nini ana hit. Sisemi kwamba hakuna wasanii wanao hit, wapo, lakini the way watu walivyompokea ile awe kwa watu ile inawahamsha hamsha. Sasa hivi ndo kwanza saa 3 inaenda saa 4. Jaivah atakapokuja kuhit pale, yani haipoi tena ile, inaweza ikaenda hadi alfajiri.
Okay.
Yeah, tulikuwa tuna uwezo wa kumchukua mwingine yoyote, lakini tumeangalia the one ambaye ana impact kubwa. Wengi wana impact, yeye pia ana impact.
Na pia Jaivah na fan base nzito, yani akisema kitu kinaenda moja kwa moja.
Fan base ama sauti base?
Fan base, mashabiki ambao wako loyal kweli kweli, yani mwambie chochote kuhusu Jaivah, achana na base yake ya mziki, ana fan base nzito sana,
Masauti.
Okay.
watu wanamsikiliza sana.
Umesema kwa hii ni event ya pili.
Yeah.
So kwa mwaka mnafanya event ngapi? Yaani kwa sababu tumeona event kubwa kwa mwaka waga zinafanyika mara moja au mara mbili. Kwa mnakuwa mnafanya kila mwezi au
Sio kila mwezi. Ipo kwenye plans, hiyo inaweza ikawa kila baada ya miezi minne mingapi. Na unajua mpaka kitu kifanyike mara mbili ni watu wamekipokea vizuri, watu wamekipenda. Yaani kama unavyosema big event inafanyika mara moja. Ukiona mpaka mtu atengeneza ya pili, watu ile impact imekuwa kubwa, engagement, kila mtu anatamani aione tena. So inajirudia kama hivyo.
Na zote zitafanyika Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam?
Itatoka Dar es Salaam, itaenda mikoa mingine, Arusha, wapi wapi. Na kila miaka inavyozidi kwenda mtakuja kusikia big reveal inaenda kufanyika Manhattan huko, Las Vegas, unaenda kuikuta Dar Auto Fest. Inaenda kwa lile lile jina. Ya, labda mbeleni huko kamati kishakaa ndo tuweza tukachange jina au likakaa lile lile.